Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye ndoa kuna vitu ambavyo lazima uviangalie kabla hujaoa au hujaolewa. Moja ya vitu vya kuangalia, lazima uangalie familia husika. Nataka nikwambie kitu. Biblia inazungumza kwa habari ya kubatiliza maovu ya baba kwa wana. Hii ina maana sana zaidi ya maana hii tu. Ukisoma Maombolezo 5:7, ukasoma Kutoka 20 kuanzia 4 na kuendelea, utagundua kitu kimoja kwamba ukiona pattern yoyote ile maana yake ni swala la kiroho. Kwa mfano, kama unataka kuoa kwenye sehemu kwenye familia ukakuta wadada wa ile familia wote, labda huyo unayemuoa wewe ni labda ni watatu, si ndio? Kuna wawili mbele zake, wote wako nyumbani na wana watoto. Tegemea ndoa yako inaweza ikakutana na kitu kile kile, yaani kavunjika, alafu yule mdada ukawa umeshampa mimba akarudi nyumbani. I'm telling you why. Because pattern yoyote ile unayoiona, sawa, kuna mkono wa nguvu za roho, kwa sababu hizi nguvu za kipepo, sawa, kwa sababu shetani huwa akisha program inakuwa automated, yani inakuwa automated kwamba itatokea hivyo, kwamba kila mkioa anatamka, kwa sababu kwenye yale madhabahu ya giza wanatumiaga spells, wanatamka kwamba kwenye uzao wa huyu mama kila mtoto wa kike atakayezaliwa hataolewa, hatakaa kwenye ndoa, hata dumu kwenye ndoa. Na inakuwa hivyo kama hakuna aliyesimama na akatumia jina la Yesu kuvunja. Kwa hiyo kabla hujaoa lazima uangalie. Na ukishatambua hicho haina maana ukimbie sasa. Unaweza ukawa msaada wa wewe kuwatoa kwenye hilo. Unaweza ukawa msaada. Isa wewe ukitengeneza na Mungu au ukamuomba Roho Mtakatifu akusaidie. Pengine atakuonyesha mtumishi wa Mungu, kwa sababu ndo kazi za watumishi wa Mungu, kwamba nenda kwa mtumishi huyu atakufungua. Na sasa hivi you have to be very careful. Sio kila usiende kwenye kanisa kwa sababu ni maarufu. Utapotea. Hey, my friend, utampeleka sasa ndo kuuza nafsi yake. Ni bora ukatuuliza hata sisi ambao tumepata neema ya kujua baadhi ya watumishi wa Mungu. Sawa? Kwamba mtumishi yupi? Okay, huyu sawa. Hivi na hivi sawa. Sio tu kwa sababu ni maarufu na munaga kwenye TV unaenda. No, haiko hivyo. Na nataka nikwambie hivi, miujiza hafanyi Mungu tu peke yake, na shetani anafanya baadhi ya miujiza. Usianze kulipenda kusema yule hata nimeonaga mimi alimponyaga huyu na huyu na huyu. No, it is possible ndio kufanya hivyo. Simoni mchawi alifanya miujiza pia. Kwa hiyo lazima uangalie familia. Familia zingine unakuta kuna magonjwa fulani ambayo yana mama mdogo, mama mkubwa wote. Tegemea na unakuja na huyo kama ni labda wanne, unakuta na wao wa mbele wana magonjwa yale yale. Tegemea na huyo baadaye ukishamuoa anaingia kwenye shida hiyo hiyo. Na wewe ambaye unaona ndani kwenye familia yako kuna shida, wahi mapema. Unakuta mfano dada zako wote wana pressure, alafu unachukulia kawaida tu. No, sio jambo la kawaida. Kuna roho inafuatilia. Pengine ile roho inakuwa imekuwa automated kwamba umri fulani wakifika waugue pressure, au umri wa kuolewa wakifika waugue, wasiolewe, au wawe watu wa matatizo mpaka waume zao wawaache. Lazima ufike sehemu ujiulize maswali kama haya. Angalia kuna pattern ipi kwenye ile familia, kuna kitu gani ambacho kipo kwenye cycle kwenye ile familia ambacho kinajirudia. Hicho ni adui yako. Kama walikuwa wanaachika, tegemea wewe pia kwa kukosana na wewe mwanamke. Tena mtakosana kwenye mazingira ya ajabu kama hiyo roho au mizimu inayowafuatilia hujaomba ikakatwa ikavunjwa. Malango ya Masaya ninakuombea kila roho za giza, kila mizimu inayokufuatilia kwa jina la Yesu Kristo, inaachilia moto na Roho Mtakatifu, hiyo mizimu iwe batili sasa kwa nguvu na rehema za Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunang'oa, tunaharibu, tunateketeza kila nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Karibu kwenye grupu letu ambalo tupo